Ibwe, I didn't see you.
Merci beaucoup.
I was thinking maybe you travel or are you okay?
Merci beaucoup. Eh? I am very fine. Thank you very much.
Yes, okay.
You delivered well today.
Okay.
This is my other CEO. He normally complains that.
I need to say hello to your followers or hello my followers or okay.
No. Later, later. But congratulations.
Thank you.
You had it today. You played well. You showed you are the superior on the pitch, and it was lit.
Yeah. Okay.
Thank you very much, coach.
Everything. Yeah, thank you.
Go rest, my friend. You deserve it.
Zote ama leo kimeongezeka ubora?
Joao, obrigado.
Okay, muito obrigado.
Muito obrigado, obrigado.
Baba, kinavyotokaga siku zote au leo kimeongezeka ubora?
Kuna raha ya kupiga uto. Kuna raha ya kupiga uto, lakini kuna raha zaidi ya kulipia pia wenzetu visasi ambao wameonewa onewa sana. Unajua ni miongoni mwa timu ambazo zinahisi kwamba wao wanastahili kushinda kila siku, na wakishinda wengine kama mfano Azam FC wanakamia. Tukicheza vizuri tukadeliver mchezo wetu tunabebwa, tukifanya ambavyo tumeelekezwa na mwalimu wetu ni vurugu. Kwa hiyo hakuna namna ya kuwazungumzia zaidi ya kuwapiga uwanjani. Wakija huku nje tunawashona midomo, tunapumzika. Kesho mashabiki wa Azam FC hakuna kwenda kazini.
Nataka ile ambayo baada ya Fei, nataka lile goli baada ya Fei kufunga, ile style uliofanya.
Nilisimama afu nikafanya hivi, nikasema Mpemba!
Alafu
Mpemba! Yule mtoto wa mama Kizimkazi Unguja, Zanzibar finest.
na hapa ipo.
Ukiitwa ukihitajika utaitwa.
Utaitwa.
Hakuna mtu ana ubishi na kiwango alichokuwa nacho Faisal. Hakuna. Na Faisal amewasilisha jambo ambalo tunalo sisi ambalo ni uungwana. Yeah? Anao uungwana, ametuwasilishia, amefanya kwa ukubwa wake. So sisi tumedeliver kwa nafasi yetu. We are very happy. 2-1 ni ushindi ambao tulistahili kuupata. Tumeongeza alama 3. We good.